Bwana, niko na Yusufu, mchambuzi wa soka la Tanzania, Profesa Yusufu, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri.
Na kuona wekundu wa Msimbazi Simba leo wameshusha chuma,
Si Simba tu, ni Young Africans, Azamu wako moto kweli kweli. Naweza kusema umeme umekatika.
umeme umekatika.
Yeah.
Lile msemo wa Ahmed Ally kweli umetimia.
Yeah.
Unamzungumziaje Onana ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kusaini mkataba kuanzia siku ya leo ametambulishwa rasmi? Kwa kiwango chake unadhani anastahili kuendelea kuwepo katika klabu ya Simba?
I think ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana profile ya tofauti na wachezaji ambao wamewahi kupita Simba. Baadhi ya wachezaji kuna vitu ambavyo anawazidi. Naamini uwezo ambao yuko nao ni mchezaji ambaye anaweza kucheza sehemu mbili tofauti, unaweza kumtumia kama winga, lakini anaweza kusimama kwenye eneo la namba 9 na akakupa kile ambacho unakihitaji. So nikiangalia kwenye namna ambavyo Simba amekuwa akicheza na namna ambavyo mchezaji kiwango ambacho yuko nacho, naamini kuna kitu anakwenda kukiongeza ukilinganisha na wachezaji ambao wako pale. Lakini nikiangalia defense ya Simba ni timu pia ambayo inakwenda kubadilika kiujumla. Tumezoea kuiona ikicheza na kina Joash Onyango, lakini kwa msimu huu naona inakwenda kubadilika timu nzima kutokana na mahitaji ambayo Simba wanayahitaji. Nikiangalia kila mchezaji mmoja mmoja kwa msimu ujao tutashuhudia Simba ya tofauti.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanasema bado wanaendelea. Tutegemee nini kuona katika klabu ya Simba ambao wameonekana wamepania sana msimu huu?
Binafsi kwangu ni timu zote naweza kusema zimepania. Ya Young Africans, Azam, timu zetu tatu hizi kuna kitu cha tofauti ambacho wamekuja nacho msimu huu, na naamini ni mafanikio ambayo Young Africans wameyapata kwenye michuano ya CAF imeweza kuamsha na hizi timu zetu kuamini kwamba inawezekana nao kufanya kile ambacho wenzao wanafanya. Ukiangalia msimu uliopita Azam ni timu ambayo ilisajili kikosi bora lakini ikashindwa kufikia malengo, lakini ukiangalia msimu huu wamekuja tofauti, wameweza unaweza kusema wameweza kupata kila kitu ambacho wanakihitaji. Wana kocha mpya hivi sasa, wana kocha msaidizi. Lakini nizungumzie timu zetu kwa ujumla. Timu kama timu inatakiwa kusajili mchezaji kutokana na mahitaji ya mwalimu, lakini na mahitaji ya timu pia. Ukiangalia Simba kwa namna ambavyo amemsajili Onana, kwa upande wangu Onana si mchezaji ambaye alikuwa na uhitaji mkubwa sana kuja ndani ya kikosi cha Simba. Sisemi ni mchezaji mbaya, lakini kile ambacho yuko nacho nikiangalia na wachezaji ambao wako pale Simba, kina Jaba Leke, kina Moses Phiri, ni kama wanacho. Na ukiangalia hata msimu huu Simba ndio timu ambayo imeongoza kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuwakumbusha, kwa sababu dirisha ni bado halijafungwa, falsafa ya Simba siku zote inajulikana, ni timu ambayo inatumia ule mpira wa kuposesi, so inahitaji viungo wengi wenye uwezo wa kufanya kile ambacho wao wanakihitaji. Siku zote wanapenda kuchezea mpira na huwa wanauita mpira biliani. Sasa ule mpira huwezi kuupata ukiwa na washambuliaji wengi kina Onana. Kwa hiyo inahitajika wasajili viungo ambao watakuja kutoa kile kitu ambacho wanakihitaji. Mawinga, falsafa ya Young Africans ndio inawafaa zaidi. Ni timu ambayo huwa inatumia mawinga zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanahitaji viungo wengi zaidi kuja kutupa kile ambacho tunakihitaji. Naweza kusema ukiangalia hata msimu huu wameweza kumleta Sawadogo lisha dogo, ni kutokana na viungo ambao wapo pale Simba hawakutoa kile kitu ambacho Simba wanakihitaji kwa asilimia kubwa, na ndio maana wakaweza kumleta Sawadogo, lakini Sawadogo pia hakuweza kutoa impact yoyote kwenye timu. Kwa hiyo hii ni dirisha kubwa, wasajili kulingana na mahitaji ya timu.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea pre-season Uturuki, lakini Young Africans wanasema wao wanabaki hapa hapa nchini Tanzania wakiwa pale Avic Town. Kuna tofauti gani ile anaenda pre-season nje ya nchi lakini anayebaki ndani ya nchi? Je, kuna tofauti yoyote ile?
Kwa upande wangu hamna no doubt yoyote, kwa sababu ukilinganisha msimu uliopita timu zote zilienda Morocco na Young Africans wakawahi kurudi hapa Cape Town. Kwa hiyo na namna ambavyo waliyafanya mazoezi yao, namna ambavyo walijiandaa, tukaweza kuona impact kwenye ligi ilivyoanza. Young Africans wakaonekana kuwa bora zaidi tofauti na Simba ambao walienda Morocco. Kwa hiyo si kwangu mimi kwenda Uturuki ama kwenda nje ya nchi ni maandalizi yanafanyika, lakini haichangii sana timu kufanya vizuri. Ni maandalizi tu ya timu, namna ambavyo inajiandaa na kuweza kuzoea mazingira. Kwa hiyo mimi naamini kwa upande wa Young Africans Kila timu imefanya maamuzi ambayo inaamini ni sahihi kwa upande wake. Cha muhimu ni tusubiri msimu utakavyoanza, ni tujue kipi ambacho kilikuwa bora zaidi kwa kila ambaye aliamua kile alichokiamua.
Bwana, pressure ya usajili iko juu sana katika mashabiki wa klabu za mpira hapa nchini Tanzania. Wengi wanauliza jezi namba 6, wanatamani sana kujua, lakini pressure ni kubwa sana huku kwa mashabiki. Hili kwako unalizungumziaje pressure ya usajili?
Na kwanza kwa upande wangu mimi nitoe rai kwa mashabiki wa hizi timu zetu kubwa. Tusiwe na ile hali ya kukandamiza kwa wachezaji, yani tuwekee ile pressure ya mchezaji, namna ambavyo mchezaji anakuwa anapokelewa kutoka, kwa sababu ni mchezaji wa nje, basi anakuwa anapokelewa kwa ukubwa. Ile kitu inawaathiri wachezaji, wanashindwa kuwa na uhuru wa kufanya kile ambacho wako nacho, wanashindwa kutuonyesha kile ambacho wako nacho. Mfano mzuri tumemuona namna ambavyo Stephane Aziz Ki alipokelewa, ni mchezaji ambaye alizungumzwa kwa ukubwa ambao ulikuwa tofauti, lakini ukiangalia hadi hivi sasa ni mchezaji ambaye ameonekana ni wa kawaida. Kwa upande wa Simba, Augustine Okrah ni mchezaji ambaye alizungumzwa kwa ukubwa, lakini hadi hivi sasa yupo ndani ya Simba. Kwa hiyo tukiwa tunawapa ile pressure wachezaji kutoka nje, wanashindwa kukua na uhuru wa kufanya kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo mimi naamini tuwape muda wachezaji ili waweze kutuonyesha kile ambacho wako nacho. Ukiangalia hata kwa upande wa Simba, mtu kama Moses Phiri wakati anakuja hakuzungumzwa sana, lakini impact ambayo alikuja kuionyesha ni ya tofauti. Mtu kama Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye wakati anakuja hakuzungumzwa kwa ukubwa ule, alizungumzwa sana Heritier Beneza Makambo, lakini alikuja kuonyesha kile ambacho yuko nacho, kwa sababu mchezaji unapofanya maamuzi unakuwa una ile pressure ya mashabiki, unakuwa unafanya kitu ambacho kinakuwa ni kizuri. Kwa hiyo mashabiki, wachezaji tumewaona, tunachotakiwa ni kuwapa muda uongozi na benchi la ufundi kuweza kuwapa kile ambacho tunakihitaji.
Young Africans wamemtambulisha mchezaji usiku wa manane kabisa Kibabage. Kwako nadhani usajili huu ni sahihi kwa klabu ya Young Africans?
Ya, mimi nadhani Young Africans ni timu ambayo huwa inaangalia vipaji, na ndio maana hata ukiangalia moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wengi wa ndani na wanafanya vizuri ni Young Africans. Ina kina Ibra Bacca ilimuona ikamleta, namna ambavyo sasa hivi anatoa mchango wake kwenye timu. Tunaona mtu kama Mudathir Yahya basi tunaona kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo mimi naamini kama nilivyosema, tumpe muda mchezaji ili aweze kutuonyesha kile ambacho yuko nacho. Hadi Young Africans wanamsajili, kuna kitu amekiona ambacho wanaamini anaweza kukitoa kwenye timu. Kwa hiyo tusubiri na muda utaongea.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana wamekuwa na feli sana msimu uliopita katika usajili. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa dirisha dogo wengi hawapo, lakini pia dirisha kubwa wengi hawapo. Kwa upande wako unawaonaje Simba msimu huu? Wamejifunza lile ambalo limewapata msimu uliopita?
Ya ndo ninachosema, tunakuwa tunasajili wachezaji bila kuzingatia mahitaji ya timu. Simba ni timu ambayo imesajili wachezaji wengi msimu huu na wote kwa kiasi kikubwa wameondoka. Ni kusajili mchezaji bila kujua falsafa ambayo unaitumia. Falsafa ya Simba msimu wote inajulikana, ni timu ambayo inapenda kuposesi mpira. Unapowaleta wachezaji ambao wanakuwa tofauti na ile falsafa ambayo unaitumia, matokeo yanakuwa haya ambayo tunayaona hadi hivi sasa. Kwa hiyo mimi naamini wameweza kujifunza, na ukiangalia hata msimu huu hawajasajili kwa ile miemko, hawajasajili kwa kushindana. Wameweza kuleta watu ambao wanaamini watafanya nao kazi na kutoa kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo mimi naamini kwa msimu huu wameweza kujifunza.
Yeah. Lakini pia Young Africans bwana wamealikwa nchini Malawi na rais wa Malawi kwenda katika sherehe za uhuru. Kwako unazungumziaje mpira wa Tanzania kwa ujumla mpaka timu inaalikwa na rais kwenda nchi nyingine?
Kwanza ni jambo la kujivunia kwa sababu tuna ligi nyingi sana Afrika, lakini wameweza kualikwa Yanga ni kutokana na ligi yetu namna ambavyo imekuwa na thamani kubwa. Tumekuwa kwenye nafasi nzuri kwenye renki za kafu. Kwa hiyo mimi naamini ni maandalizi ambayo tu yalifanyika. Ukiangalia hata msimu huu mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye ngao ya jamii, zitashiriki timu, inakuwa kama ni mashindano fulani. Kwa hiyo tuweze napenda tunapokuwa na viongozi ambao wana mawazo wa kuleta kila kitu kipya kwenye kila msimu, namna ambavyo viongozi wetu wanasimamia ligi yetu, ni watu ambao tayari wana uchu wa ligi yetu kufika mbali, na naamini tukifanya maandalizi tutafika kule ambako tunahitaji.
Bwana, tumalize hapa na za ndani. Tunajua kama profesa ana mambo mengi sana. Tupe zile za ndani ambazo wengine hatuzijui.
Za ndani ambazo niko nazo, ukiachana na wachezaji ambao wametambulishwa, kuna mchezaji anakuja ni hatari sana, Huyo mchezaji ana vinasaba vya uchezaji. Ya, ni moja kati ya mchezaji ambaye anakuja kufanya makubwa. Kuna hizi timu ambazo zimekuwa zinapenda kushikilia sana bomba hadi dakika za mwisho. Huyo mchezaji anakuja kuvunja vunja kila kuta ambayo inakuwa mbele yake.
Ni Fabrice Ngoma?
Mimi nadhani muda utaongea, lakini ni hizi timu mbili kati ya Simba na Yanga sitaki nitaje kwa sababu nitaishusha thamani ya huyo mchezaji, lakini ni mchezaji ambaye kati ya Simba na Yanga kuna timu ambayo imenasa saini yake.
Ni mchezaji mkubwa kweli kweli.
Ya, ni mchezaji mkubwa anatoka nje ya nchi, mtamuona.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.